Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Shukrani na sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tunamtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake na hata wale wenye kumfuata kwa wema kimaneno na hata kimatendo hadi siku ya Kiyama. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hiki ni kipindi chenu mkipendacho cha Ukumbi wa Mjadala. Leo bado tukiwa katika msururu wa vipindi vyetu tukishirikiana ama tukiwa pamoja na askofu ambaye mnamwona hapa.
Asante.
Na leo nimeamua nimweke katikati yetu, maana asije akaona kama tunamtenga, lakini bado tunajaribu kumvuta awe Muislamu. Kwa hivyo kwa jina anaitwa Askofu Bishop ama Stephen Gichohi Mwangi, na yeye ni mwanzilishi wa makanisa yanayojulikana kama Global Revival Ministries, na ana makanisa mengi tu hapa nchini Kenya, na anafanya kazi yake hapa hapa Kenya na hata nje ya Kenya. Amefanya kazi nyingi katika nchi ya Uganda na Tanzania, Rwanda, Burundi, kote ametembea. Na vile vile mkono wa kulia mwisho kule yuko shekhe wetu Ustadh Yusuf Muhammad, naye vile vile ni mahadhiri katika wahadhiri wa Kenya, wahadhiri wa Kongwe, ma legend, naye amefanya kazi nyingi mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe na amzidishie. Ameweza kufanya kazi hii kwa miaka mingi tu, nilimkuta kwenye dawa, na vile vile pia nimwite mwalimu wangu siku ya leo. Mashallah, Mungu akulipe.
Amin.
Maana kuna products nyingi tumeona zimetoka mikononi mwako. Mwenyezi Mungu akuandikie thawabu na akuwekee katika mizani ya hasanati.
Amin.
Siku ya leo Bishop baada ya kukiri kwamba Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu hakufa msalabani, ameamua kubadilisha mada. Akasema hiyo imetosha, hiyo ya Yesu kufa msalabani, amehakikisha hajafa msalabani. Anashindwa kwa nini hajasilimu kama unaweza kuamini mpaka Yesu hajafa msalabani. Sasa anashindwa kinachokuzuia kusilimu ni nini? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV online dawah, keti hapo hapo na usibanduke ili tuweze kunufaika pamoja na mada ya leo. Bishop anasema anataka kuwasilisha mada yenye kichwa Nabii Isa alayhi salam sio Yesu wanayemwamini katika Biblia. Yaani Isa wa Qur'ani ama Yesu wa Qur'ani sio Yesu wa Biblia. Tunataka tusikie sababu gani za msingi ambazo ama vigezo anavyovitumia kuweza kuleta argument kama hiyo au hoja kama hiyo. Kwa hivyo askofu, naona hapa muda umeenda na tunakupa takriban dakika 13 kwa sababu muda umesonga sana. Dakika 13 kwanza ulete hoja zako, na vile vile Ustadh Yusuf naye tutampa dakika 13 inshallah. Karibu sana.
Okay, basi namshukuru Bwana Yesu kwa kunipa nafasi nzuri tuwe pamoja na Ustadhi Ramadhan na Yusufu, na nasema tu Mungu abariki kwa zile siku tumekuwa pamoja nao. Wasikilizaji wangu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Askofu Stephen Gichohi wa Mwangi, na kama vile huwa napenda ninapoanza kipindi chochote kuwapatia namba yangu ya simu. Kuna wale Wakristo ambao wamekuwa wakiniangalia kwenye mitandao, kuna wale pia Waislamu wamekuwa wakiniangalia kwenye mitandao, na pia wangependa kuongea na mimi, kuniuliza maswali mawili matatu. Kwa hivyo nakupa hii namba, hata saa zingine wewe ni mgonjwa ama kuna jambo lolote la kusumbua, tunaweza omba na tukamwamini Mungu na Mungu akakuponya kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi niweze kuthibitisha kinagaubaga ya kwamba yule Yesu ambaye sisi tunamwamini kwenye hii Biblia sio yule ambaye ametajwa kwenye hii Quran Al-Karim. Na nimejua hili jambo wakati nimekuwa nikifanya masomo yangu kwenye college ambayo Mungu ameniwezesha nikaenda kufanya. Nilikuwa nasoma kitu ambacho ndio Christology. Christology ni ile elimu ya jinsi Yesu alivyozaliwa, ile kazi alikuja kufanya na jinsi alivyomalizia na jinsi atakavyorudi. Na nikifanya hiyo Christology, alafu nashukuru Mungu pia hawa ustadhi walinikabidhi Quran, kwa sababu mbeleni sikuwa najua chochote kuhusu Quran, na nikaanza kusoma. Na niliposoma nimegundua ya kwamba yule Yesu ambaye wanamnena kwenye Quran sio yule Yesu ambaye sisi tunaamini wa Kristo. Na unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa kutokujua. Kwa hivyo nataka leo kufafanua ya kwamba yule Yesu ambaye ananenwa kwenye Quran ambao wanamuita Nabii Isa ama Isa bin Mariam sio yule ambaye ameandikwa kwenye Biblia. Na kitu cha kwanza kabisa ningeanza nacho ni kusema hivi: Quran inamuita Yesu Kristo Isa bin Mariam ama Nabii Isa. Na hili jina Isa bin Mariam ama Nabii Isa, hawa Waislamu ndio wanaweza kutuambia, kwa sababu sijui walilitoa wapi hili jina, na sijui kwa nini pia wanaitanisha Yesu Kristo na mamake, kwa sababu mtoto yoyote lazima awe na babake. Kwa hivyo, na ukisoma kwenye Biblia vizuri, ningetaka wanisomee kwenye kitabu cha Mathayo tuone lili jina Yesu Kristo lilikuja na malaika Gabriel, na hakuja akasema ya kwamba ati anaitwa Nabii Isa, hakusema ya kwamba anaitwa Isa bin Mariam. Hebu tusikie vile huyu nabii huyu malaika alipokuja alimnenea Mariamu. Hebu tusikie vile Biblia inasema. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mathayo 1:21 hadi 23.
Naam, kitabu ni cha Mathayo 1:21 hadi 23.
Ya
Inasema, tazama bikira atachukua mimba,
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli,
nao watamuita jina lake Emanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Umeanza 21 moja ya
21. Inasema, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu.
nawe utamuita jina lake Yesu. Sasa hili jina Isa bin Mariam, hili jina Nabii Isa, mimi sijasikia huyo malaika ameongea kulihusu. Kwa hivyo huyu Yesu ambao wanaongea hapa kwenye Biblia sio yeye kamwe, na nimekataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kama ni yeye, huyu nabii angesema Nabii Isa ama angesema Isa bin Mariam, lakini tumesikia kabisa amesema ya kwamba ataitwa Yesu, na hapo chini tena ameitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Hiyo ndio ya kwanza, hoja ya kwanza. Ya pili, Korani inafundisha ya kwamba ati Mariamu alimzaa Yesu chini ya mitende. Hebu angalia hili jambo, alimzaa chini ya mitende. Na nataka unisomee sura 19 aya 22 hadi 23. Nisomee kwenye Korani, mpatie mwenyekiti. Kwa hivyo mimi sikubaliani kamwe ya kwamba huyu Yesu, kwa sababu hauwezi badilisha jina la mtu. Hata ukienda Mombasa wanamuita Muhammad. Lakini nashangaa, nilienda Kilifi nikakuta ule msikiti wa Kilifi hawamuiti Muhammad, wanamuita Muhammad. Nikachanganyikiwa kabisa. Msikiti wa Kilifi hata ukienda hapo uangalie, wameandika Muhammad, wajaandika Muhammad.
Hawezi badilisha jina la mtu. Kwa hivyo hili jina Isa bin Mariam sikubaliani nalo hata kidogo. Haya, soma hapo tusikie.
Na 19 ngapi?
Aya ya 22 hadi 23.
22 hadi 23 nasema, basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Aha. Unaona, akachukua ile mimba akaondoka naye mahali pambali. Aha.
Kisha uchungu ukampelekea ama ukampeleka katika shina la mtende,
Unaona, eti uchungu kampeleka kwenye shina la mtende. Aha.
akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla haya,
Sasa sikia, hata Biblia haijaongea mambo kama hayo.
na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Na lilikuwa niliyesahaulika kabisa. Unasikia vile Qurani inasema. Lakini ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Sasa unaona hapa sielewi sasa, mitende chini ya mitende na kwenye holi la ng'ombe. Ndio ninasema ya kwamba kabisa Yesu Kristo ambao wanamuita Nabii Isa ama Isa bin Mariam kwenye Quran sio yule Yesu wa Bible. Huyu alizaliwa kwenye mitende, chini ya mitende, na huyu mwingine alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, yule ambaye tunamwamini. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 2:7. 2:7. 2:7.
2:7 inasema, kitabu ni cha Luka, kitabu kisichoanza na bismillahi, kinasema akamzaa mwanawe
Aha. Akamzaa mwanawe, huyo ni Mariamu, kifungua mimba,
kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto,
akamlaza
akamlaza.
katika hori ya kulia ng'ombe.
Unaona, katika holi la kulia ng'ombe. Huyu mwingine ni chini ya mitende, huyu mwingine ni katika holi la ng'ombe. Mimi naamini kabisa kwa jina la Yesu, huyu Yesu wa Quran, Isa bin Mariam ama Isa, Nabii Isa, sio Yesu yule wa Biblia. Huyu alizaliwa chini ya mitende, huyu alizaliwa chini kwenye holi la ng'ombe. Okay, ya tatu, Qurani inafundisha kwamba Isa bin Mariam alikuwa nabii eti kama Noa, kama Abraham. Alafu tena huyu Abraham wa hii Quran sio yule Abraham wa Bible.
Kwa kila mada ya Abraham tutadiscuss.
Kwa sababu haya basi tutakuja pale. Alafu anasema pia yeye ni kama Moses, Muhammad. Wakati Biblia yenyewe inasema ya kwamba manabii wote hata Musa mwenyewe alitabiri kuhusu Yesu Kristo. Sasa Yesu anaweza kuwa aje nabii na manabii wengine wote walitabiri kumhusu? Hiyo ndio swali. Hata inasema vizuri, Biblia inasema vizuri ya kwamba manabii wote walimtabiri Yesu. Sasa Yesu atakuwa aje nabii kama manabii wote wanamtabiri kumhusu, naye Yesu pia atakuwa nabii aje? Hebu nisomee kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 1:45. Mimi naamini kabisa kwa jina la Yesu ambao unanisikiza, Yesu wa Quran sio Yesu wa Biblia, na nathibitisha, nimethibitisha mimi mwenyewe, nao watamkuja wadhibitishe, kwa sababu panaonekana kuna mchanganyiko ambao ueleweki. Haya, hebu soma.
Yohana 1:45 inasema, Filipo akamwona Nathanieli
Aha. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia,
akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa
tumemuona yeye aliyoandikiwa na Musa, yaani yule Musa ambaye alitabiri kuhusu. Tuendelee.
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu. Hata ingawa tunajua Yusufu alikuwa foster father, tunajua babake Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Okay, ngoja kwanza, ndio hiyo.
Hapa imesema Yusufu.
Soma sasa Deuteronomy 18 verse 15.
Mzee hapa ameruka kidogo.
Ndio hiyo.
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Haya, sasa we soma Kumbukumbu la Torati 18 15.
Idea Yesu inasoma Nazareti.
Ya
Kumbukumbu la Torati
18 15. Hata ingawa hapa mnasema ni Muhammad alikuwa ametabiriwa. Sasa mimi nashindwa, Muhammad anatoka kwenye Quran tena anakuja kwenye Bible, anatoka kwenye Bible tena anaenda kwenye Quran. Sasa hapo sielewi.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema 18:15, Bwana Mungu wako atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako.
Huyo ni Musa mwenyewe, Nabii Musa. Anasema Mungu, hebu rudia tena.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako alikuwa anaambia wana wa Israeli. Endelea.
atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako
Atakuondokeshea nabii katika ndugu zako kama nilivyo mimi.
kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Msikilizeni huyo nabii ambaye ni Yesu Kristo. Aha, endelea. Si ndio hiyo?
Kumbe ya
Haya, twende kwenye Matendo ya Mitume.
kidogo.
Twende kwenye Matendo, msikilizeni yeye.
Nani?
Yesu.
Nani?
Huyo Yesu, huyo, ngoja kwa mimi sijamaliza. Haya, tuendelee.
Naona kama tumekosea kidogo.
Tuendelee sasa, tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10:43. Tuende.
Matendo ya Mitume.
Yesu Kristo ni zaidi ya nabii.
Ameitwa nabii.
Na Yesu Kristo ni zaidi, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu hata kama alikuwa na karama ya unabii.
Matendo ngapi?
Matendo 10:43. Ya huyu Yesu wa Biblia, sio Yesu wa Korani.
10:43 Matendo ya Mitume. Maana unanichanganya.
Tuendelee basi, wewe soma basi.
Inasema 10:43, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ya Matendo ya Mitume.
Huyo manabii wote humshuhudia
Huyo manabii wote hata Musa akiwa hapo ndani humshuhudia
kwamba kwa jina lake
kwa jina lake Yesu Kristo.
kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Kila amwaminie ataondolewa, na ndio tuliongea jana kuhusu ile damu yake. Okay, ya mwisho ndio namalizia sasa. Korani inafundisha kwamba Isa bin Mariam aliumbwa kama Adamu. Jambo la kushangaza. Jambo la kushangaza. Isa bin Mariam aliumbwa kama Adamu. Hebu soma kwenye sura 3 aya ya 59.
3:59
Ati aliumbwa. Wewe nataka unionyeshe kwenye Biblia mahali Yesu aliumbwa.
utapewa.
Nataka unionyeshe mahali Yesu aliumbwa kabisa, kwa sababu tunajua mahali Adam aliumbwa.
Inasema hivi, maana muda wako umeisha.
Aha. Aha.
Bila shaka hali ya Isa, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Hali ya Isa kama kwa Mwenyezi Mungu, can you imagine, ni kama hali ya Adam.
ni kama hali ya Adam. Alimuumba kwa udongo,
Hau alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia.
kisha akamwambia kuwa, kuwa, basi akawa.
Hamna kitu kama hiyo kwenye Biblia. Sasa nisomee ya mwisho ndio nikae chini.
Muda wako umeisha.
Lakini sasa kwanza nisomee ndio nimalizie vizuri.
Hakuna cha lakini, hakuna lakini.
Nimalizie First Corinthians, tafadhali nimalizie First Corinthians.
Muda ukiisha,
Unajua sasa huwezi kuchukua hivyo. Nimalizie hii andiko peke yake.
tuko kwenye debate bwana askofu.
Ni kweli tuko kwenye debate, lakini nimalizie tu hii.
Naomba muda umeisha na muda tunaenda na muda kwa sababu kuna adhana na mwenzako ukichukua muda wake itakuwa umemkosea.
Haya. Sawa basi. Lakini ningemwambia kwa Korintho.
Kwa hivyo muda wako umeisha askofu, samahani sana na ubarikiwe sana kwa mada yako.
Haya.
Kama utapewa nafasi baada ya kile kipindi chetu utaweza kujitetea.
Okay, sawa, asante. Haya, asante.
Naam, Ustadh Yusuf, nawe una dakika 13 inshallah.
Asante sana mwenyekiti. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji, haumbwi, yupo, ni mkubwa na haonekani, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, na yeye yuko juu juu ya kila kitu. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wetu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, watazamaji na wale wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu kibinadamu, niwasalimie kwa salamu za manabii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ama amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kweli mada iliyopo hapa, kwa jina niwakumbushe, naitwa Ustadh Muhammad Yusuf Muhammad kama wanavyoniita, lakini mada ni nzuri, nimemfurahia sana mchungaji na mada ashamaliza. Yaani huyu huwa anachanganyikiwa siku zote, maana hajiamini. Ameleta mada mwenyewe na akaimaliza mwenyewe.
Sasa tatizo la ndugu yangu hapa, kumbe nimegundua ni shule. Shule ndiyo tatizo. Sasa ngoja tukutie chuoni.
Haya.
Shule ndo tatizo. Tatizo kivipi? Anasema Yesu kazaliwa katika holi. Kwanza huo ni uongo. Kuzaliwa ni kitu kingine na kulazwa ni kitu kingine. Hebu nisomee Luka hiyo hiyo aliyotoa 2:7 tukufundishe leo.
Naam, naona hapa alichanganyikiwa kidogo.
Yaani hapo amechemsha.
Maandiko yanasema kulazwa, wanasema kuzaliwa.
Yeye anasema kuzaliwa.
2:7 kitabu ni cha Luka, inasema hivi: akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, yani kama daipa vile, akamlaza katika hori, akamlaza hori ya kulia ng'ombe,
Naam. Ndio. Katika holi. Sasa tuje kitaalamu. Kwa mtazamo wa bishop na wenzake wa mfano kama yeye, Yesu alikuwa azaliwa katika nyumba za wageni. Nyumba za wageni lodging,
gesti.
Hapo ni kweli?
guest, ikakuta nyumba zimejaa. Eti anaenda kuzaliwa mahali ng'ombe wanakulia chakula ni mahali pachafu. Hapakutokea mwanamke hata mmoja Mwisraeli mwenye huruma kwamba mama mjamzito anajifungulia mahali pachafu na wamejazana nyumba ya kukodisha. Kwanza hiyo ni kuonyesha huyo Yesu huyo mlikuwa mpendi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Neno holi, ndugu yangu, Kiswahili usitumie Kiswahili kwa mabano. Neno holi, hebu nitafutie huko nyuma, maana hawakuonyesha hapa nyuma hivi. Neno holi inasema ni mkono wa bahari.
Naam,
Neno holi kibiblia wametafsiri ni mkono wa bahari, bimaana ni mto unaomwaga maji baharini.
maana ya kwanza.
Sasa twende kwa Qurani ile ile iliyotoa 19:22, ndio kule kumba kulikuwa na mtende na kijito. Kwa hiyo Qurani inabaki siku zote inaongea ukweli. Kulikuwa na mtende na kijito, na huu mtende tutakuonyesha maana yake ilikuwa nini mpaka Mariamu ambiwe atingishe mtende. Hakuna mtende kigogo kile kwa unaweza tingisha tende zikaanguka. Kulikuwa na hekima.
Naam, 19:22.
Naam.
Basi bismillahir rahmanir rahim. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Ndio.
Kisha uchungu ukampelekea katika shina la mtende, akawa anazaa, na huku anasema, laiti ningekufa kabla haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Ndio. Ndio. Naam.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia ameweka kijito cha maji chini yako.
Asante. Ngoja tukufundishe hapa. Huu mtende ulikuwa pale, Mariamu anaambiwa aushike, autikise. Huwezi tikisa ile mtende unaona pale, tende zikaanguka hata kama una nguvu za aina gani. Ilikuwa yeye kwa sababu yuko peke yake, hakuna mtu anamzalisha. Kwa hiyo akitingisha ule mti kwa kutumia nguvu atasukuma mtoto. Hiyo ni moja. Hiyo ulikuwa una kwa taarifa yako. Haya maji haya wataalamu wanatuambia ulikuwa na njia mbili, ni joto na ni baridi. Kazi ya maji ni kusafisha mtoto akizaliwa. Wewe ukimzalia mtoto kwa takataka ng'ombe utamosha vipi? Ndio nishakuua hivyo. Sasa hiyo kifo, wewe unacheza wewe ni nilikuwa nakungoja. Sasa 19 ende 26 mpaka 33 tukuthibitishie anayepeana jina ni Mungu si watu.
19
26 mpaka 33.
hapa kwenye Qur'ani inasema 26, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Basi ule na unywe na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako.
Ndio. Naam.
Na kama ukimwona mtu yeyote akuuliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi naweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo leo sitasema na mtu. Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba, wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha yani umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria. Ewe dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Mariamu akawashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye, wakasema, tuzungumze na aliye bado mtoto kitandani. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Naam.
Huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo Wanaifanyia shaka.
Kama huyu Ndio maana ana wasiwasi, ana shaka. Mwenyezi Mungu ametuambia huyu ndio Isa ibn Maryam. Sawa eh? Kwa hiyo sisi huwa hatuna mambo ya wewe tafuta Yesu yule wa kwako pembeni, lakini huyu ndio yule vile. Akaitwa Isa ibn Maryam. Hiyo ni amri, Mungu ndiye anasema mtoto anaitwa hivyo. Wewe ulikuwa unataka sisi tumuiteje? Tena kisha wewe mwenyewe, kwa sababu ndio tatizo lilionalo. Tatizo ni kwamba mwalimu, unapoandaa mada kwanza chunguza kwanza unakuja kuongea na nani. Kwanza twende kwa ile ile ulishaua mada kitambo, na hata sijui tuendelea kwa nini, lakini tunaendelea kwa sababu lazima muda uishe. 18:5 ukatuambia Yesu si mtume. Sikiza 5 nani 15 Kumbukumbu la Taurati.
18
Ukaua mada wewe mwenyewe kama ile ya juzi na ya jana pia uliua hivyo hivyo. Ubarikiwe sana.
Kumbukumbu 18. Najua pia watazamaji nao wanamshangaa askofu wetu, lakini sasa hii niko msomaji, acha nisome kwanza.
Hapana, hawajanishangaa. Ila mimi nimeongea vile mujibu wa Biblia.
Haya, Biblia inasema hivi basi 18 15 inasema hivi: mimi nitaondokeshea nabii,
Subiri 15. Nabii.
nitaondokeshea nabii mfano wako, nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Ko. Akasema huyo ni Yesu. Tukubali kwa kauli ya mchungaji, maana alikuwa ametaja Muhammad tena akataka kufuta kiujanja, anafuta na kope za macho, haifutiki hiyo. Akasema ni mtume. Mwenyekiti alipoanza kumuuliza akabadilisha akasema ni zaidi ya hapo, hakuna neno zaidi. Kwanza tukubali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na anayezungumza hapo ni Nabii Musa, kaambiwa maneno hayo na Mungu aseme huyo ni mtume.
Namuita nabii.
Imekauka, haifutiki. Kwa hiyo Qur'ani ikisema Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu iko sahihi kabisa. Tatizo lako wewe ni wasiwasi mwingi, kwa sababu unataka kumweka kwa mabano Yesu. Sasa tuongezee ingine, si Biblia yote unaiamini? Unaiamini eh? Unaiamini eh? Kwa hiyo ikisema kitu ni kweli.
Ya?
Waebrania 3:1 mpaka 2.
3:1.
Sikiliza maneno hayo.
Waebrania 3:1 inasema, enyi ndugu watakatifu, mtafakarini sana Yesu. Ngoja nifike hapo. Waebrania 3:1, askofu umeandika
Meshaandika.
Alikuwa hana ndio namkopesha.
Jumapili wafikishie.
Ila sasa Bible
Inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Naam. Ndio. Nani? Kwa hiyo wale wanaotafakari uchaji Mungu, hawa watakatifu wanaotafakari uchaji Mungu, tumwamini sana nani? Mtume Yesu. Na hii ndio Waislamu ndio wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu. Hayo ni maandiko yamekauka, mchungaji huwezi futa, labda ufute kiujanja ujanja kikanisa kanisa, hapa huko ndani ya msikiti. Sawa eh? Nakupa ingine 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Ndio. Ndio. Kumbe Mungu lazima awe wa pekee tena wa kweli, sio uongo uongo, wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Kwa hiyo aliyetumwa na Mungu tumpe cheo gani? Tumwite governor ama senator?
hawezi itwa gavana, ataitwa mtume.
Ataitwa nani? Ubarikiwe sana.
Haleluya.
Sasa unasema ati aliumbwa ati Qur'ani 3:45 Qur'ani. Sikia vitabu.
3:45 inasema hivi.
We vipi?
3:45, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Unasikia maneno hayo? Waislamu wanakubali Mariamu alipata Mwenyezi Mungu alimwambia zaa, akazaa bila kuingiliwa. Tunaamini hilo. Kisha akatwambia huyu ni Isa Masihi. Unaamini Yesu ni Masihi?
Hiyo nakubaliana nayo Yesu.
Kwa hiyo Qur'ani hapo imesema kweli?
Lakini ile Isa bin Maryam hiyo ndio nakataa.
Sio lakini imesema kweli hapo. Imesema kweli Masihi.
Masihi hata kwa Biblia ipo.
Aha. Kwa hiyo Masihi Isa ibni Mariam.
Ila mnajichanganya.
Sio kujichanganya, ndio jina hilo.
Haya.
Wewe ulete kwa Biblia, nitakuitisha ulete jina kwa Biblia. Mungu anasema mtoto huyo Mungu.
Aitwe Yesu. Na utatuambia Yesu Kiebrania anaitwaje?
Kiebrania anaitwa Yeshua.
Ukasema ati Muhammad umeenda, ngoja wewe, mimi sijamaliza mada yangu.
Yeshua Hamasia.
Umesema umetembea msikiti mwingine eti msikiti umeandikwa Muhammad. Sasa waliandika wakikosea inakuwa ni Qur'ani. Angalia huyu. Sasa tumekuthibitisha kwamba huyu Yesu huyu ndio yule yule Yesu wa Biblia, kwa sababu Yesu wa Biblia si amezaliwa na Mariamu ama amezaliwa na Hana? Si amezaliwa na Mariamu. Qur'ani haijasema Hana, haijasema Nyokabi ama nani, imesema Mariamu. Kama ule wako wa Biblia amezaliwa na Wangari ama sijui nani, tutakubali huyo sie. Lakini kama amezaliwa na Mariamu alafu kisha hana baba, ana mama tu, huyo ndio sisi tunamwamini. Kwa nini? Marko 6:3.
Marko 6:3, kitabu cha Biblia kinasema hivi 6:3, Yesu ni mwana wa nani?
Naam.
Inasema hivi, nimefika hapo 6:3. Jana leo nasoma Biblia ya Bishop mwenyewe. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni?
Huyu si yule mwana wa nani?
Seremala kwanza.
Seremala. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, Isa ibn Mariamu.
Kapenta.
Mwana wa Mariamu, Isa ibn Mariamu. Sio unanielewa ama unaniangalia tu?
Kuelewa tu.
Ehe.
Endelea.
Kwa hiyo Qur'ani ikisema,
Barikiwe sana kwa
Nakusikiza.
kwa hiyo Qur'ani ikisema Isa ibn Mariamu inabaki ni yule yule Isa mtoto wa Mariamu.
kuelewa.
Kama neno ibn inakutatiza, maana yake ni mtoto wa Mariamu. Wa Mariamu kivipi? Kwa sababu yule, naam.
Shukran sana mwalimu mwenza Sheikh Yusuf, muda wako umekatika.
Naam. Asante sana mwenyekiti.
Barikiwe sana. Sasa hivi ni saa 10 kamili. Inshallah ni wakati wa kusikiliza adhana ya alasiri. Inshallah, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaingia katika kipindi cha Kukuru Kakara, uliza ujibiwe. Vile vile tunaingia katika sehemu kidogo ya kwenda kule kupata tangazo kidogo tu kuhusiana na shughuli zetu za dawa. Usiondoke.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya mjadala huu ama kipindi hiki cha ukumbi wa mjadala, ikiwa ni mjadala kati ya Muislamu na Mkristo au shekhe na askofu. Na leo nimeweka karibu karibu, kwanza kuonyesha kwamba hakuna uadui, isipokuwa hapa ni hoja kwa hoja. Na kabla sijawapatia fursa ya kuzungumza walimu ambao wamehudhuria hapa, niweze kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba kuwakaribisha wasiokuwa Waislamu msikitini sio hatia, tena ni dawa kubwa sana. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwapokea maaskofu 70 kutoka Yaman, 70. Huyo ni mmoja tu ambaye tumemwalika na amefika, lakini kumbuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwaalika ama kuwakaribisha maaskofu 70 kama sijakosea, na walipokuja msikitini Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa, walipumzika, wakafanya ibada zao.
No.
Hakuna mtu aliyewashurutisha kuwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu yetu na yeye hatumlazimishi kuwa Muislamu, ila tunamuhusia na kujihusia nafsi zetu kwamba asife isipokuwa amekuwa Muislamu, kwa sababu hiyo ndio dini ya haki. Na nasema hivyo kama mwenyekiti, ila nitafika pahali, maana lazima hasa nitafika, nitabadilisha mita bendi kidogo, maana mara nakuwa msomaji, mara mwenyekiti, na vile vile pia sababu kuna mambo mengi tu sijaelewa hapa, nitakuja kuuliza maswali inshallah. Kwa hivyo mtoa mada alikuwa ni askofu. Kwa hivyo askofu anatakiwa tumuulize swali la kwanza kabisa kutokana ama kuhusiana na mada iliyoko mezani ya Nabii Isa wa Qur'ani alayhi salam, sio Yesu wa Biblia. Kwa hivyo Ustadh Yusufu, chukua kipaza sauti umuulize askofu swali kuhusiana na mada iliyoko mezani.
Asante sana mwenyekiti, nimeshukuru kwa nafasi hii tena. Bila kupoteza muda, Bwana Bishop, umetoa mada nzuri tu, alafu hoja yako ilikuwa ni kupinga kwamba yani Yesu ama Nabii Isa wa Biblia sio yule wa Qur'ani. Sasa mimi nimekufuatilia fuatilia, nimeona wewe ulikurupuka tu ukaamua kutengeneza mada kama hiyo ili nasi tufurahie kuchangia, lakini sawa, wamefanya vizuri, kwanza watu wameelewa kwamba kuna tatizo. Sasa mimi nauliza hivi, Biblia mzima hiyo kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hii hapa kuna andiko linalosema Yesu wa Biblia sio yule wa Qur'ani?
Andiko lipo kwa sababu nimeelewa
Umeelewa swali lakini? Vipi?
swali vizuri sana. Kuna andiko lolote ambalo nasema ya kwamba Yesu wa Qur'an sio Yesu wa Biblia?
Si ehe.
Na nimesha kuthibitishia wakati wote ambapo nimeongea mahali hapa. Huyu wa Qur'an wanasema ni Mungu ambaye alimpatia hilo jina, ila Biblia inasema ni malaika alimpatia hilo jina. Mungu alipatia malaika ule jina akuja mpatie jina la Yesu, na hakuna mahali popote alipatiwa jina Isa bin Mariam, alipatiwa jina la Yesu. Haya, nimekuambia vizuri, nikakwambia Qur'an nasema ya kwamba huyu Yesu wa Biblia aliumbwa kama Adamu. Na mimi kuna andiko nilikuwa nataka unisomee hapa. Hebu nisomee ile andiko hapa ndio nidhibitishe. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15 47 48. Hebu soma tusikie. Mimi nakwambia kabisa mbele za Mungu na niko tayari. Unajua Biblia hapa kuna kitu ambacho ndasema hapa. Hebu soma tusikie.
Wakorintho wa kwanza 15:47 mpaka 48 nasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi,
15 48. Mtu wa kwanza ambaye ni Adamu aliumbwa. Tuendelee.
ni wa udongo.
Ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili na ndio huyo Yesu Kristo atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo
Kama alivyo yeye wa udongo,
ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni
na kama alivyo yeye wa mbinguni
ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
ndivyo alivyo aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Yesu hakuna mahali popote aliumbwa, amna. Kwa hivyo nimekuonyesha vizuri ya kwamba kufuatia hayo maandishi, na wacha nikwambie, unajua kuna kitu kimoja Qur'ani imesema hapa. Hebu nifungulie hapa kwenye Qur'ani. Sura 3 60 hadi 61. Kuna kitu hapo Qur'ani imesema ambacho pia Biblia imesema kwenye kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 16.
Inasema Qur'ani 3:60 hadi 61, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha.
Hii ni haki inayotoka kwa Mola wako, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka.
Ya. Usiwe miongoni wa wale wanafanya shaka.
Watakao kuhoji sasa katika haya baada ya kukufikilia elimu,
Watakao kuhoji vile na wahoji sasa. Wakati elimu imwafikilia, waambie
waambie, njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu
njooni tuwaite watoto wenyu na watoto wetu
Na wanawake wa kwetu na wanawake wa kwenu,
Na wanawake wa kwetu na wanawake wenu, na sisi na nyinyi.
na sisi na nyinyi. Kisha tuombe kwa unyenyekevu, tutake laana ya Mwenyezi Mungu washukie waongo.
Ya, mimi nasema kabisa, kwa sababu unajua ile kitu inaondoa ubishi mahali ni kitu ambayo inaitwa kiapo. Hebu soma kwenye Waibrania 6:16. Waibrania 6:16 ndio nimalizie.
Swali uliloulizwa
Swali nimeshakujibu na nimekujibu na maandishi.
Sasa wewe ni fikira zako kwamba umenijibu, mimi hujanijibu popote.
Si nimekuonyesha
Umeelewa swali.
na mimi ndio nimekutolea hiyo hoja, nikakuonyesha kuna hoja zangu nimekuonyesha ya kwamba ile nafanya niseme ya kwamba Yesu Kristo wa Koran ama Isa bin wacha niseme Isa bin Mariam.
Sio acha useme ndio anaitwa.
Sio hilo, sio jina lake. Jina lake anaitwa Yesu Kristo na Kiyahudi anaitwa Yeshua Hamasia. Sasa utaniambia jina la Isa litoka wapi? Na tena nimekuambia huyu amezaliwa chini ya mitende.
Kumbe anaitwaje?
Na tena Kiebrania anaitwa Yeshua Hamasia.
Anaitwaje Kiebrania? Na hii lugha.
Na Kiingereza kwenye tafsiri tunamuita Yesu Kristo.
Sasa mimi hujanijibu.
Nimekujibu mimi.
Umenipa maelezo ambayo sikuuliza.
Hayo maelezo ndio inakuonyesha ya kwamba Biblia inakataa huyu Yesu wa Koran, sio huyu wa Biblia.
sasa kidogo, kama mwenyekiti niweze kuingilia kati.
Yeah.
Swali umeulizwa na Muislamu, una andiko lolote katika Biblia au labda nikuongezee Qur'an na gazeti ama magazini linalosema Isa wa Qur'ani sio Yesu wa Biblia?
Aha. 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 Unajua ni kwa sababu gani?
Una andiko linasema hivyo?
Hamna andiko kwa sababu goja kwanza.
Ushajibu. Umejibu.
Goja kwanza nikwambie.
Sasa ili nikupe nafasi.
Hakuna mahali jina Yesu Isa ameandikwa kwenye Biblia.
Sasa subiri.
Sasa nitatoa wapi hilo andiko?
Sasa asante sana.
Goja, nitatoa wapi hilo andiko? Na hamna mahali Isa bin Mariam ama Nabii Isa ameandikwa kwenye Biblia.
Sasa subiri. Asante. Sasa mimi haya, askofu,
Jina lile limetulia ni Yesu Kristo, hakuna jina lingine. Yeah.
Nataka kuthibitisha.
Yeah.
Barikiwe.
uko sawa.
Yeah.
Umejibu vizuri.
Yeah.
Umejibu vizuri na umefanya vyema kusema kwamba hilo andiko hakuna.
Kwa sababu lile jina Isa bin Mariam halipo ndani ya Biblia.
Lakini wewe, asante sana, asante.
Yeah? Halipo ndani ya Biblia, liko kwenye Koran.
Lakini linapatikana ndani ya,
Linapatikana kwenye Koran.
asante sana.
Isa bin Mariam, lakini sio kwa Biblia.
Ni sawa. Hata mimi nakubali.
Kama kungekuwa na hilo ningetoa hilo andiko, lakini hamna.
Hata mimi nakubali. Hata mimi nakubali. Na mimi nakubali.
Hamna.
Nakubali.
Yeah.
Ila naomba kidogo utapewa kipaza sauti. Kuna kitu kidogo hapa nataka niweke wazi kidogo. Hii Biblia yako,
Yeah.
mzungu ametoka Marekani.
Usilete mambo ya mzungu sasa.
Subiri kidogo, subiri, ni swali.
Kwa sababu ukileta mzungu na mimi nitaleta Waarabu.
Ni sawa.
Tusilete mambo ya wazungu ama Waarabu.
Ni sawa.
Twende kwenye maandishi, kwenye kina cha maandishi.
Nielewe kwanza, nielewe kidogo.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kuna kitu naweka sawa sawa.
Aha.
Wala usianze kujitetea kabla hujasikiza nataka kusema nini. Nimekupa mfano, wewe ni askofu. Amekuja Mwingereza, ametoka Marekani ama ametoka Uingereza, amekuona umevaa mavazi ya kikuhani.
Yeah.
Akakuuliza, what is this? Ukasema it's the Bible. Akamwambia I want to see the name Jesus. Hapa kwenye hii Biblia hii ya Kiswahili.
Aha. Aha.
Hebu tutolee neno Jesus.
Unajua kwenye hii Biblia kwa sababu ni tafsiri,
Kuna neno Jesus, jina Jesus.
lile jina lipo ni Yesu kwa sababu ni tafsiri ya Kiswahili.
Jesus iko. Jesus iko.
Si ndio hilo Yesu?
Neno Jesus liko.
Ndio. Sikiza hapa. Hii Biblia umeniambia ni ya Kiswahili.
Nakwambia usibishane, usibishane.
Hakuna kubishana baba.
Mzungu anajua jina Jesus linaandikwa JESUS.
Ya. Ya. Aha.
Sawa?
Ya.
Anataka kuona hili jina. Unaweza kumtolea hapa?
Hili jina lile limeandikwa hapa ni Yesu kwa sababu hii ni tafsiri.
Hili. Kuna kitu unaruka.
Hii ni tafsiri.
Unaruka.
Si tafsiri ya Kiswahili.
Utamwambiaje mzungu?
Nitamwambia lile jina liko hapa ni Yesu kwa sababu hii ni tafsiri ya Kiswahili.
Sio nani? Sio nani? Sio nani?
Yeah? Nitamwambia kwa sababu si Kiingereza.
Aya, sawa. Wewe ukienda Marekani wanakuita nani?
Wananiita Steven Gichuhi wa Mwangi, hiyo jina langu.
Ukienda South Africa wanakuita nani?
Hawezi badilisha, ni Steven Gichuhi wa Mwangi.
Asante sana. Yeye anajua jina Jesus alibadiliki, anataka kuliona katika Biblia ya Kiswahili.
Lakini sasa si amenikuta kwenye Uswahilini
Linapatikana. Linapatikana.
na hii Biblia ya Kiingereza imetafsiriwa na Kiswahili.
Huyu.
Hapana,
Subiri. Ona.
hamna, tuongee wazi hapa.
Anafanya ufisadi huyu. Wa maandiko.
Hamna, na hilo jina ufisadi jamani, usilitumie tena la maandishi.
Wa maandiko. Kwa sababu basi wacha ni sitatumia mimi, lakini wacha niombe idhini kidogo.
Usilitumie tena tafadhali. Wacha ongee.
Wacha niombe idhini kwenye maandiko kama nitaweza kulitumia hilo jina ama sitalitumia. Katika kitabu cha Yuda 1:4. Yuda 1:4. Maandiko yanasema nini? Biblia ni ya kwako, imekuja nayo na yangu nimeacha huko nje.
Mbona uliacha yako ungekuja nayo pia.
Nataka nitumie yako, usije
Ungekuja na yako pia.
ukasema Kwamba sisi tunafanya nini? Tunaleta corruption. Kitabu cha Yuda kiko wapi?
Cha Yuda kiko kabla hujafika kwenye Ufunuo wa Yohana, ndio mwisho hapo.
Hapo hapa tu, ni ukurasa mmoja tu.
Ukurasa mmoja.
Ni ukurasa mmoja tu hivi. Sasa Yuda 1:4 inasema hivi.
Yesu wa Koran sio Yesu wa Biblia.
Nisikilize, nisikilize.
Yeah.
Yuda 1:4 inasema hivi. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hao makafiri ni wale wajaamini.
Kwa hiyo
Mimi nimeamini ama sijaamini? Nyamaza.
tutajua
Mimi nimeamini ama sija? Kafiri ni nani?
hoja
Kafiri ni nani? Kwanza nijibu, kafiri ni nani?
ni mpinga maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nimepinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama mimi ni kafiri ni yule hajaamini.
Ngoja kidogo, wacha tuone, wacha tuone, ngoja kidogo, ngoja kidogo tuone nani kafiri.
Kafiri ni yule hajaamini. Yule ambaye hajaamini ndio kafiri. Yeah.
Biblia imesema andiko imetolewa katika Kumbukumbu la Torati 18:15 ikasema Yesu ni nabii. Unakubali Yesu ni nabii?
Unajua Yesu, ngoja, siwezi kubali, nisikize vizuri.
Unakubali? Unakubali? Asante. Sawa sawa, ushajibu, ushajibu,
Ngoja, hapana, ngojeni kwanza.
Mwalimu
ushajibu.
Yesu Kristo ni zaidi ya nabii.
Sasa sawa, mimi
mwenye
Tunapoongea ati Yesu ni nabii, tunaongea ni karama zile zilikuwa zinafanya kazi ndani yake, karama za Roho Mtakatifu ambazo ziko 9.
tushakuelewa, tushakuelewa, tushakuelewa. Asante, asante sana, asante, tushakuelewa.
Lakini tunajua Yesu ni nabii, tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa
kuna vitu nataka nirekebishe hapo.
hoja ya msingi hapa tumesema kwamba tumesoma kwenye kitabu chako ulichobeba kwamba kuna watu wanaobadili neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Lakini mimi sijabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu.
Kuwa nini? Kuwa nini?
Mimi sijabadilisha neema ya
Kuwa
Kwa
Mungu.
nini?
nini?
Ni wale, sio mimi.
Kuwa nini?
Kwa nini?
Ni wale ambao wamebadilisha ndio inakuwa ufisadi kwao, lakini sio kwangu.
Sawa, sawa.
Aha, kwa hivyo neno limetumika.
Na ndio nikakwambia usitumie jina ufisadi, si jina mzuri hata kidogo, tunapoongea mbele za watu ambao wanatuangalia.
Aliyetumia neno ufisadi ni nani hapa?
Lakini wale ambao wana ufisadi ni wale ambao hawaamini, ila mimi naamini.
Nani? Unajua watazamaji watakushangaa.
Hawawezi nishangaa kwa sababu najua naongea ukweli.
Pamoja na Waislamu wote wanaokuangalia hapa wanakushangaa kitu kimoja. Hivyo Waislamu, imamu akisoma andiko ama shekhe asome andiko lote katika Qur'ani liseme Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna mtu atapinga hapa aseme ni mtume, ni zaidi ya mtume, oh ni nini? Hakuna Muislamu atakayepinga Qur'ani ilivyoandikwa. Sasa andiko la kwako lilikuja likasema Yesu nabii, na wewe ndio uliyetoa. Ndio maana mwalimu akasema umemaliza mada mwenyewe.
Lakini ukiangalia ile nabii ina herufi kubwa, sio herufi ndogo.
Nimalize kidogo, nimalize kidogo.
Ni kweli ama ni uongo?
Swali ni ndogo, ni ndogo.
Hapana, hebu fungua hapa. Tufungua tuone.
Nitakufungulia.
Fungua tuone.
Haya.
Yeah.
Kwanza hapa nakuuliza neno hili linaitwaje?
Ni ufisadi.
Nani ametumia hapa?
Limeandikwa kwenye Biblia, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Maneno ya nani? Kwa hivyo Mungu akisema na mimi nifanye nini?
Sasa unajua wale ambao wana lakini mimi sio kafiri.
Asante. Sijakuita mimi.
Kafiri ndio wanafanya ufisadi, sio mimi.
Sio wewe, sio wewe.
Yeah.
Sio wewe.
Yeah, twende, si ndio hiyo?
Wewe ni bishop.
Mwenyekiti,
Yeah, twende pale kwenye ngoja kwanza angalia hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 18 uone ule nabii herufi yake ni kubwa, si ile ndogo. Yeah.
Sawa, utatueleza.
Kwa sababu manabii wengine herufi zao ni ndogo.
Wacha tusome.
Yeah.
umeona wapi?
Wacha tusome.
Tutaiona.
Wacha tusome.
Yeah, tutaiona.
Wacha tusome. 18 15.
18. Yeah.
Hebu tusome.
Soma mwenyewe ndio nasoma.
Wewe si ndio unataka tuone hapo?
Unasema nabii herufi kubwa.
Hebu tuonyeshe ni gani?
Bwana Mungu wako atakuondolea nabii miongoni mwa ndugu
Ya?
Atakondoa.
zako kama nilivyo.
Unatafuta nini?
Neno nabii umesema ni herufi kubwa zote.
Umesema Nabil na nini?
Lakini hii nabii sasa mimi nimewambia kabisa na siwadanganyi, na mtu asiwadanganye kabisa.
Umesema, umeniambia nirudi katika
Yesu wa Korani sio Yesu wa Biblia. Hiyo tusumbuane.
hiyo ni sasa hiyo hatusumbuani,
Hayo maoni yako.
Na hiyo nimekuonyesha kabisa.
isipokuwa
Hapa ndio mnakatalia kwenye nabii kwa sababu mnataka kufananisha Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
maneno. Mimi nataka nikupe nafasi, nataka nikupe nafasi.
Na haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Usiwe na fujo.
Haiwezekani. Sio fujo.
Nataka nikupe nafasi.
Unajua lazima nisimame kwenye zamu yangu. Yeah.
Ukipiga kelele zaidi watu wanajua kuna kitu naficha, kuna kitu naficha.
Sio pigi kelele, naongea ukweli, mnisikize. Hakuna kitu naficha nini?
Aya, nisikilize.
Yeah.
Umesema nabii aliandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu ni herufi kubwa.
Yeah. Ni herufi kubwa.
Sasa hii Biblia ni ya nani?
Hii Biblia ni yangu.
Herufi kani?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Kwenye kutafsiri, nataka unielewe vizuri.
Sio kutafsiri.
Kwenye kutafsiri, kwenye tafsiri kunayo makosa.
Hapana, umeniambia nifungue.
Huwezi kataa hivyo.
Kwa hivyo ngoja.
Hata kwenye Quran pia kwenye tafsiri huwezi kosa pia makosa. Sasa huwezi kosa makosa aje na Qurani yenyewe, Qurani yenyewe.
Kwa hivyo subiri. Hoja sio Qur'ani.
Kwa mpole, kwa mpole,
Hoja sio Qur'ani.
Siwezi kuwa mpole hivyo, lazima pia nisimame kwenye zamu yangu
Usipeleke watu hivi. Hapana.
kwa mpole kwa
baba. Hapana, dozi gani? Amwesema ya kwamba Yesu ni nabii, hiyo nimekataa kabisa.
ni wewe ndio unakataa,
Yesu sio nabii, Yesu ni zaidi ya nabii.
sio
Haya,
Yeah?
kitabu, ni
hebu
Yeah.
wewe.
subiri.
Yesu ni zaidi ya nabii.
Andiko hili kwanza, Biblia ni ya nani?
Andiko zaidi ya
Narudia tena.
Wewe uliza swali lingine leo nataka kuuliza, ama mimi nikuuliza swali.
Kidogo kidogo. Utamuuliza nafasi, ngoja kabla hujamuuliza.
Awacha nimuulize swali kwa sababu tukishinda hapo mimi sikubali kile ambacho nimeamini, nimekolea kwenye hicho kitu, na sio ya kwamba Yesu Kristo ni zaidi ya nabii na Yesu
andiko.
Hebu kidogo.
Kristo ni mwana wa Mungu.
Haya, ona.
Yeah?
Sikiza. Nisikize.
Yeah.
Hebu tulia kwanza.
Nimetulia.
Pumua. Pumua.
Ha?
Hii Biblia ni ya nani?
Hii Biblia ni yangu.
Ukaniambia nifungue kitabu gani?
Wewe tumeongea mambo ya nabii. Wacha uliza swali lingine.
Ukaniambia si mbona unaruka?
Mimi nimethibitisha kabisa.
Mbona unaruka? So umeniambia nifungue nikafungua.
Hebu fungua, fungua, wacha nikuonyeshe.
Na si nimefungua. Si nimefungua pale.
Fungua, leta, twende Wahibrania, twende Wahibrania.
Nimefungua ndo hapa.
Twende Wahibrania.
Uliniambia Torati.
Hiyo mimi nakwambia kabisa. Huyo nabii ambayo Biblia inaongea hapa ni Yesu, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Torati. Umeniambia Torati. Hatujasema ni Muhammad.
Basi mmekuwa mkisema hivyo.
Umesema hivi. Ona unaruka hoja.
Sio mara moja ambapo nimekutana.
Hoja,
Tumekubali kwamba ni Yesu.
Ya?
hoja.
Ni Yesu
Ni nani?
Yeye ni Yesu.
mwana wa Mungu.
Hebu sikiza.
Bado ni nani?
Hata kama ni nabii, ni zaidi ya nabii.
Andiko zaidi ya
Hiyo ni zaidi ya nabii, kwa sababu alipobatizwa pale kwenye mto, Mungu aliongea akasema aje?
Haya, nafikiri waamuzi ni watazamaji, wamesikia kwamba askofu kidogo na mimi
Ya waamuzi ni watazamaji. Na wao usiingilie sana, tunaongea na huyu. Wewe ni mwenyekiti, wewe unatakikana tu uongee.
lazima niwahoji nyote.
Kwa sababu nyinyi mkiwa wawili hivi sasa mnanibana.
Hata huyu swali ukimuuliza huyu.
Mnanibana nyinyi wawili.
haya.
Wacha wewe tu usome tu.
Swali sasa, hebu
Usijaribu kuingilia. Mnachanganya, lakini sikubali kuchanganywa.
kwa mpole.
Sasa
Haya, subiri. Mimi ninachokisema kama mwenyekiti basi.
ya.
Na mwenyekiti lazima uhoji. Mimi ndio host. Lazima nihoji. Huyu ukimuuliza hivyo hivyo tutampeleka hivyo hivyo athibitishe. Hata sema maneno ya Qur'ani kinyume na vile ninavyojua, tumwachilie, na Waislamu hawatakubali hapa. Kwa hivyo wewe ndio umesema Biblia ni ya kwako mwenyewe, umekuja nayo ukasema fungua katika kitabu cha Torati na imerekodiwa, fungua, herufi ni kubwa, lazima awe ni zaidi. Na nazungumza mimi.
Sasa ni usichukue mic.
Weka chini.
Sasa mic ni ya nini unachukua?
Ukasema ifunguliwe, unataka kuongea na namaliza kuongea.
Sasa wacha tuongee na huyu. Wewe usiongee. Wewe kazi yako ni kuuliza tu maswali.
Ndio naweka sasa mimi wacha nimalize kusema. Kwa hivyo ukasema kwamba ifunguliwe Torati, ikafunguliwa Torati, tukakuta kumbe unayosema sio kweli.
Wacha mwenyekiti aongee.
Ndio wale nikasema unabadilisha neema za Mungu kwa ufisadi.
Kuwa nini ufisadi?
Wanaanza kuniambia nisiongee mambo ya ufisadi. Kwa hivyo nakupa fursa sasa hivi, waamuzi wako pale wanaamua wenyewe. Uliza swali sasa, fursa yako kuuliza swali, na uliza swali ngumu mpaka atoe jasho.
Okay, mimi ile swali ambayo ningetaka kuuliza hapa. Quran kwenye, hebu fungua hapa. Ulikuwa umesoma hapa sura 3 60 61. Umesoma hivyo? Haya, ukichukua Wahibrania 6:16 inasema maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wote wa mashindano ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Kwa hivyo Quran pale sura 3:60 na 61 na Wahibrania 6:16 imesema ya kwamba kabisa kama tunabishana ya kwamba Yesu hakuumbwa kama Adamu, turambe kiapo. Si ndio Quran? Hii ndio Quran, si ni kweli?
Nataka ulize swali.
Ngoja kwanza, si ndio hii nakwambia, si ndio hii, si kiapo ndio hii.
Kila mtu anajua. Asikiza, nakupa nafasi.
Mimi niko tayari kula kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikuja juu yangu, kama kabisa vile nimeongea sio kweli, kinilande mimi mwenyewe, kwa sababu kiapo ndio kinaondoa ubishi.
Taratibu.
Lakini mimi nimesimama kabisa.
Hatubishani,
Kugombani.
Sasa tunagombana vipi?
hatubishani.
Mbona unapandisha
Ili andiko hebu hapana.
Sasa uko tayari tukule kiapo na wewe? Ngoja, ngoja. Si umeniambia nimuulize swali?
hii haya?
Nisikilize, nisikilize mwenyekiti sasa.
Haya unaitumia vibaya.
Nisikize mwenyekiti.
Hiyo haya unaitumia vibaya.
Nisikize mwenyekiti,
Sijaitumia vibaya.
Sasa si
Haya, haya.
nisikilize.
Hebu naomba utulize jazba kidogo, askofu.
Yeah.
Maana hata kanisani ukizungumza hivi kondoo watakuhepa. Nasema hivi.
Hawezi nitoroka, ndio wanatulia.
Sasa wamezoea.
Wamezoea kusikia hivyo. Na waambia ukweli, wanajua huo ni ukweli. Wanajua huo ni ukweli.
Wamezoea kuambiwa name of Jesus.
Hata mimi nimeona imamu leo. Hata imamu leo si nimemuona hapa vile ananyanyuka. Siku anajua hivyo ndio anaongea.
Imamu alikuwa mpole. Imamu ni mpole, anasema Allah, sikiza.
Si mpole pia kuna mahali ametoa vitu vizito.
Anasema asikiza, sawa.
Imam nimemuona leo, nashukuru nilikuwa msikitini.
Sababu ya nafasi ya muda.
Yeah.
Andiko unalotoa liko nje ya mada. Mambo ya viapo ni nje ya mada. Wewe uulize swali kuhusiana na Nabii Isa na Yesu. Maana unapouliza kama Yesu amezaliwa ama aliumbwa, nitakwambia ameumbwa. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 44:24, Biblia inasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi. Je, Yesu alikuwa tumboni?
Sasa huyu ni nani huyo aliumbwa ndani ya tumbo
Subiri kidogo. Subiri. Miezi tisa Yesu alikuwa ndani ya nani?
ya Mariamu?
Katika nini?
Sasa kwenye nini?
Nini?
Kwenye mimba yake.
Iko wapi mimba?
Sasa wewe kweli hujui mahali mimba iko?
Wapi?
Wewe nakuuliza hujui mahali mimba iko?
Mimi najua tumboni.
Eh?
Tumboni.
Sasa unaulizaje sasa?
Swali ni je, Isa ama Yesu sasa, acha tusimuite Isa.
Ya usimuite Isa tena.
Aya.
Ni Yesu.
Mimi tunajua ni Isa.
Yeah.
Lakini Yesu wako, subiri.
Lakini Yesu, yeah.
Subiri.
Yeah.
Yesu wako alikuwa tumboni au mgongoni?
Yeah. Sasa wewe mwenyewe jibu.
Swali sawa.
Wewe mwenyewe si ujibu.
Alikuwa tumboni.
Yeah, si ujibu basi hivyo.
Alikuwa tumboni na Mungu anasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu tumboni kaumbwa.
Lakini
Uliza swali.
sasa narudisha swali lingine tena hapa.
Muulize swali huyu. Kwenye mada.
Kuna hii hoja ya tano ambayo nilikuwa nataka kuleta hapa. Na hii hoja ni kama kurudia, tunarudia jambo tuliongea na wewe hapa. Hebu soma kwenye sura 19:28, soma hapo tena. Ya Quran.
19:28 kitabu. Haya.
Ya.
Kama unaweza kuchemka hivyo. Inasema hivi.
Lazima tuchemke baba, lazima defend your faith.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngoja nikusomee, uulize swali kwenye mada.
Yeah. Wewe ndio umesema nimechemka, lazima pia ningekurudia kidogo.
Sawa.
Haya, twende hapo.
Ila nakumbusha swali kwenye mada.
Kama ungesema nimechemka ungeongea hivyo. Yeah. Haya.
Inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Yeah.
Ewe dada yake Harun,
Wewe dada yake Haruni, huyo ni Mariamu.
baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa nini? Washarati. Enda Exodus, enda Kutoka, ndio niulize hii swali sasa. Enda Kutoka 15:20, enda Kutoka 15:20. Imesema ya kwamba ndugu ya Mariamu aliitwa Haruni. Na hakuna mahali Biblia ya.
Na hofia ukitoka nje ya mada, sababu haya, acha nikusomee 15:20, 15:20.
Sijatoka nje ya mada, si ndio hii? Ya. Ya. Ya.
Swali ni mada tunakumbuka hapa ni Isa ama Jesus.
Ya.
Na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni
Ndugu yake Haruni.
akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza.
Unaona? Sasa nataka kuuliza hii swali. Nataka unifafanulie Miriamu, Biblia inasema ya kwamba, Korani inasema ya kwamba ndugu yake alikuwa anaitwa, kwa sababu nilikuwa nakuonyesha zile hoja nimetoa za kuthibitisha kwamba Yesu wa Koran, Isa bin Mariam, sio Yesu wa Biblia. Sasa nataka unifafanulie hapa. Korani inasema ya kwamba Mariamu ndugu yake alikuwa anaitwa Haruni. Haya, goja, Biblia inasema ya kwamba, goja kwanza, Miriamu ndugu yake alikuwa anaitwa Harun.
Hilo swali Bishop, mwenyekiti, sauti ya mwenyekiti,
Sasa nionyeshe.
Mwenyekiti anaongea.
sauti ya mwenyekiti. Hilo swali liko nje ya mada.
Tafadhali nipe
Aliko nje ya mada kwa sababu
Tuna discuss, hatu discuss nani dada yake Haruni, nani dada yake Mariamu au mamake Mariamu au babu yake Mariamu. Swali ni je, Isa wa Qur'ani na Yesu wa Biblia tofauti yao ni nini?
si ndio tofauti nimekuletea hapa.
Ipi?
Nimekuletea tofauti kwa sababu nimekuambia niko na hoja tano.
Haya maandiko
Goja kwanza, goja kwanza.
mawili hayamtaji Yesu.
Nimekupatia si wazazi wake, si wazazi mamake anatajwa hapa.
Tuna hoja kama ni Gichohi, sio Mwangi.
Yule mnasema ni mamake.
Tu discuss Gichohi.
Si sasa hapa ndio nilikuwa nataka kukuonyesha.
Swali ni je, swali.
Yeah.
Haya.
Nilikuwa nataka kukuonyesha kwa sababu anasema Mariamu ndugu yake alikuwa Haruni.
Sawa. Okay, sawa. Swali ni je, Isa wa Qur'ani mamake anaitwa nani?
Yeah. Isa wa Korani.
Isa wa Qur'an kulingana na Qur'an vile nimesoma.
Qur'ani, aliyemzaa Isa anaitwa nani?
Basi wacha nikwambie, Isa wa Qur'an mama yake ni Miriamu, sio Mariamu.
Mamake anaitwa nani? Andiko. Toa.
Andiko, si ndio hii andiko nimekuonyesha?
Hii ndio Qur'ani.
Si ndio?
Toa neno Miriamu.
Sasa si usome sura 19:28 inasema ya kwamba Miriamu ndugu yake aliitwa Haruni.
Nisikize, usilete ubishi usiokuwa na maana.
Sijaleta ubishi baba.
Nimekuuliza hivi, ndani ya Qur'ani kuna jina Miriamu?
Si ndio hii?
Siulize kitabu chako ulichoandika huko mimi. Nauliza Qur'ani hii.
Hapana, lazima
Qurani ndio hii.
Sorry.
Qurani ndio hii.
Qur'ani ziko nyingi, mpaka hizi zote hizi ziko hapa hizi. Qur'ani ziko hapa.
wacha kutoa vitabu vingi, vimetosha. Vimetosha.
Qur'ani ziko hapa. Hii ni Qur'ani ya Kiingereza. Hii ni ya Kiarabu. Tunauliza kuna jina Miriamu?
Mimi vile nakwambia ni hivi, na unisikize.
Jibu swali simple.
Nisikize, si umeniuliza swali, siwache mimi nami nijibu.
Aya, swali ni je, kulingana na Qur'ani mamake Isa anaitwa nani?
Kulingana na Quran, Miriamu sio Mariamu.
Andiko gani?
Haya.
Andiko ndio hili.
Haya tuisome.
Hii ni Qur'ani.
Fungua hapa. Fungua hapa sura 19:28.
Okay.
Fungua uone.
Ndio hii.
Yeah? Fungua uone.
Isome Miriam.
Yeah? Yeah.
Watazamaji, huu ndio Ukristo.
Hapana, huu pia ndio Uislamu. Huu ni Ukristo na huu ndio Uislamu.
Hoja imekufa.
Sasa nyinyi wenyewe ndio mtakaoamua.
Haya, wacha tuone Uislamu.
Yeah.
19 28.
19:28.
Itaje Miriamu.
Itataja Mariamu, itasema ndugu yake alikuwa
Sasa
Hebu kidogo, hebu tueleweshe.
anaitwa Haruni.
Tueleweshe.
Itasema Mariamu ndugu yake anaitwa Haruni.
Sasa mbona unanipa kazi kubwa sasa tena? Tumekuuliza swali. Isa wa Qur'ani mama yake anaitwa nani?
anaitwa nani? Ndio swali lake huyu.
Mimi kulingana na vile sasa, unajua lazima you read between the lines. You have to read between the lines.
Haya, wacha nisome andiko.
Yeah? Lazima uwe na ufunuo. Wewe soma kichwa kichwa bila ufunuo.
Acha nisome, acha nisome.
Yeah?
Acha nisome.
Soma.
Naanza, wamesema 28, naanza 27.
Ish.
Akienda naye kwa jamaa zake amembeba.
Aha.
Wakasema, ewe Mariamu.
Mariamu moja hiyo.
We Mariamu.
Nani?
Aha.
Nani?
Mariamu sio Miriamu.
Sio nani?
Si bado
Uliza swali.
Hoja
hujamaliza.
Muulize swali.
imeisha.
Hapana.
Niulize swali.
Ile swali ambayo iko wewe nitofautishie kati ya Miriamu na Mariamu.
Mpe maiki, mpe maiki.
Nani alikuwa mama wa Isa bin Mariam?
Hoja ni Isa.
Kwa hivyo Isa bin Mariam, mimi nakwambia kabisa na nimesimama mbele za Mungu.
Ati Isa bin
Nani? Isa bin Mariam, hivyo mnamuita Isa bin Mariam. Mama yake ni Miriamu sio Mariamu kwa Qur'an, kulingana na mjibu wa Qur'an.
Sawa, tumekubali.
Mchungaji.
Tumekubali.
Pole lakini pole.
Hapana, usiniambie pole.
Ngoja subiri basi.
Hapa tuko kuongea baba.
Subiri, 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 subiri.
Muulize swali huyo.
Ulikuwa unatakiwa uniulize swali.
Yeah.
Lakini sasa hujaniuliza.
Swali nimekuuliza hapa na hujajibu.
Hilo tayari ilishajibiwa. Mwenyekiti ndiye aliuliza hilo swali. Ukaleta janja. Yaani ujanja ndio unaye mwingi tu.
Hapana, useme jina ujanja.
Subiri.
Ni elimu sio ujanja.
Hii hiyo si elimu.
Nimeshafanya hii kitu Christology na
Subiri basi, subiri,
Sasa nafikiri
nimeona hapa kuna uongo.
subiri basi.
kidogo kidogo kidogo. Una swali la kumuuliza huyu?
Mimi lile swali tu ningemuuliza, nionyeshe kwa Biblia.
Chukua maiki. Kwenye hoja
Nionyeshe kwenye hii Biblia mahali jina Isa bin Mariam imeandikwa. Isa, utoe jina Isa.
hakuna.
Basi kama hakuna, imeisha ngoma.
Hakuna moja kwa moja.
Haya.
Uliniambia nimekufa kifo cha mende.
Sawa, sawa.
Subiri, subiri
Ndio hiyo sasa.
Sawa, sawa.
sasa. Subiri sasa.
Askofu, umeuliza swali nzuri na tumekujibu straight.
Ya. Ya.
Sisi hatupigi kona.
Ya.
Hakuna Isa. Kwenye Biblia hakuna jina Isa.
Kwenye Biblia. Na mlitoa wapi hiyo jina?
Mwenyezi Mungu amefunua katika Qur'ani.
Katika Qur'ani.
Sasa swali na mimi nakurudishia wewe.
Wewe usiniulize swali.
Nishakujibu.
Huyu ndio tulikuwa tunashiriki. Wewe ni mwenyekiti.
Asante. Haya, sawa.
Wewe umalizia kama nikumalizia, wewe ni mwenyekiti.
Haya.
Ya. Wewe kuna siku yako utapatana na wewe.
Mwalimu mwenza, tunataka jina Jesus hapa.
Sasa wewe subiri,
Jesus, leta ya Kiingereza, ya Kiingereza nakuonyesha. Hii ni ya
Hii
hii.
Kiswahili, ya Kiswahili anaitwa Yesu.
Subiri.
Ya.
na lugha ya mama yake,
Sasa hii anaitwa Yesu. Jina la mamake anaitwa nani?
jina la Kiaramayo, jina lake
Kwa hii
Anaitwa nani?
aliloitwa na
jina la mama ya nani?
Ya mama ya Yesu anaitwa nani hapa?
jina original lilokuja na malaika.
Kitu ya kwanza lazima ujue, Mary alikuwa foster mother. Sijui kama unaelewa Kiingereza. Hata Joseph alikuwa foster father.
Sielewi.
Unaulizwa.
Sisi tunajua kabisa Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Na hapo ndio inawasumbua sana.
Sio hivyo, unaulizwa hivi jina lilo Jina la Yesu lililokuja na malaika kwa Mariamu, aliambiwa utamzaa mtoto nao utamwita jina lake nani?
Tatizo hapa lugha. Nimeuliza hivi, jina la mamake Yesu. Ehe.
Maana Mariamu hajaongea Kiswahili.
Alimwambia utamuita Yesu.
Mariamu hakuongea Kiswahili.
Yule Gabriel ndiye alikuja akamwambia.
Aje?
Alimwambia utazaa mtoto na jina lake lile nimekuja nalo ataitwa Yesu.
Atamwitaje?
Yesu.
Yesu ni yeye ndio ameweka.
So wewe useme hivyo.
Ngoja, subiri, sikiliza watu saa ingine. Kuwa mpole na usikilize.
Ona. Huyu haelewi huyu.
Na
Hapana.
Swali.
sikiliza, kuwa mpole.
Nyinyi ndio muelewi.
Usikilize sasa, ukiongea sana.
Nyinyi mnajua ni mwakamata, ni mwakabako leo.
Bishop, Bishop ukiongea sana sasa hutakuwa unatengeneza hoja, na hata ile elimu unataka kuitoa watu waielewe, hawataielewa kwa sababu unasema sana.
Nimechoka bako baba. Wataielewa.
Sikiliza kwanza. Mbona tunauliza kiupole tu, tena kwa kunyenyekea. Tunauliza hivi, malaika alipokuja kutoka kwa Mungu, ndio awe ni Gabrieli awe ni nani, lakini ni malaika.
Gabriel. Ya.
Alipokuja kwa Mariamu, aliongea na Mariamu na lugha gani?
Aha. Wacha nikuonyeshe ile lugha aliongea nayo.
Aha.
Hii ni lugha ya Kiswahili.
Ndio
Sawa.
Ngoja.
sitaki sasa.
Au wewe sema tutaki kweli hoja yetu tunajenga juu ya nini?
Si ndio after kunijibu ndio tutakuja hapa.
Wacha kwa ngoja kwanza, wacha akujibu mwenyewe.
Nani?
Wacha ujibiwe wewe mwenyewe. Hebu fungua kwenye kitabu cha Mathayo 1:21 23.
Nani?
Shika hapo fungue. Ndio ujibiwe. Mimi siwezi kukujibu, wacha ujibiwe na Biblia.
Haya.
Ya.
Soma mwenyekiti, wala usikonde. Maana huyu leo kacha
Hili ni swali la mwisho.
Ya, sawa basi.
Mada itakayofuata itakuwa ni uganga katika Biblia.
Hakuna uganga katika Biblia.
mwingi.
Biblia imekataza uganga.
Tutakuja kuangalia. Sawa, tutakuja kuona.
Sijui Koran. Yeah.
Tutakuja kuona. Mathayo 1
1:21 23.
inasema hivi, naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu.
Naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu. Unataka ujibiwe na nini nyingine? Umejibiwa na Biblia, sio usiulize kitu kingine. Sio umejibiwa.
Huku nielewa mchungaji, usilazimishe mambo, huku nielewa. Swali langu sio hilo. Sikiza vizuri tena kwa makini. Na unapoongea na mimi lazima uwe na makini sana. Unapoongea na mimi uwe na makini sana.
Kidole hicho, kidole hicho.
Subiri Nimeuliza hivi, malaika alipokuja kwa Mariamu waliongea na lugha gani ndiye ampe jina?
Yeah. Aha.
Lugha gani?
Kiswahili, Kiingereza, Kiyahudi, Kiarabu.
Kiswahili, Kiingereza, Kiebrania, aliongea lugha gani? Ndio swali langu.
Unaelewa hawa ni Wahibrania.
Hii sio Hibrania hii.
Au sema hivyo, hawa ni Wahibrania tunaongea mambo yao.
Ndio
Ni Wahibrania.
Okay.
Kwa hivyo kama alikuja, aliongea na Kiebrania.
alimuitaje?
Akamwitaje?
Si ndio hiyo? Si umesoma wewe mwenyewe, si umesikia?
Yesu. Yesu ni Kiebrania.
Hapa unajua hii ni tafsiri, uelewe hivyo. Goja, hii ni tafsiri.
Sawa, tunajua.
Tunajua hivyo.
Hii ni tafsiri.
Yes.
Na tafsiri zote zinamuita Yesu Kristo. Unanielewa?
Tafsiri gani?
Nyamaza, tulia. Tulia baba.
Ukisema zote gani?
Tulia. Tafsiri zinamuita Yesu Kristo, lakini Biblia ya Kiebrania inamuita Yeshua Hamasia.
Inamhitaji? Asanti.
Yes.
Yashua Amasia ndio Yesu.
Yeah. Yeah. Sasa kwa Kiebrania hiyo ndio jina lake. Kwa
Jina gani?
Yashua.
Kwa hivyo, ona, nimemwelewa huyu.
tafsiri,
Mimi namuelewa.
yeah.
Nimeanza kumuelewa sasa.
Kwa tafsiri
Kwa kuwa na yeye, tatizo naye hampi mtu nafasi ya kuzungumza.
sasa na wao ungeongea, ungeacha tuongee na huyu.
Nimeelewa hivi. Nataka tumalize hili. Siwezi, lazima niweke wazi na sawa.
Yeah. Yeah.
Nimeelewa hivi. Jina la Kiebrania ni Yeshua Hamashia.
Ni Yeshua Hamasia. Yeah.
Sio Yesu. Ni Yeshua.
Yesu ni tafsiri.
Sitaki tafsiri.
Si ndio tafsiri?
Original. Malaika alitafsiri.
Si ndio tafsiri?
Malaika ametafsiri.
Mimi ile nimesoma, unajua hata mambo ya, wacha nikwambie, mambo ya Kiebrania nimekuja kujua baada ya kutembea na Gerson.
Swali ni je, kama jina Stephen alitafsiriwi, mbona la Yesu mnatafsiri?
Unajua hivyo? Unaelewa hivyo? Gerson ndiye amenionyesha Biblia ya Kiebrania. Mimi sikuwa najua Biblia ya Kiebrania.
Asante sana.
Ile Biblia ninajua ni hii peke yake,
Asante.
Mwenyekiti,
tafsiri ambayo imemuita Yesu.
Waislamu, wanaona Waislamu kwa mfano,
Yeah.
hii Qur'an ni ya Kiarabu.
hii ya Kiarabu Mtume Muhammad ameitwa Muhammad.
Yeah. Lakini Kilifi anaitwa Mohamed.
Nisikize, nisikize,
Subiri, subiri kwanza.
Kwenye msikiti wa Kilifi anaitwa Mohamed, pale
nisikize, nisikize.
Msikiti sio Qur'ani wewe nawe.
niliona.
Nisikize, nisikilize.
Msikiti sio Qur'ani.
Hii ya Kiarabu inamuita Muhammad.
Yeah.
Hii ya Kiswahili imeandikwa Muhammad. Hii ya Kiingereza hapa imeandikwa Muhammad.
Na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo.
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri. Na ya Kikuyu ambayo haiko kwa meza inamuita Muhammad. Jina Stephen ukiwa kwenu kwa mama yako, uende kwa rais, uende Marekani kwa Bill, kwa Trump ama kwa nani yule, jina lako linabaki nani?
Steven.
Linatafsiriwa
Kuna maeneo kwa mfano nikienda sehemu zingine wanasema Stefano.
wapi?
Unanielewa? Stefano, lakini lile jina langu bado ni ile Steven, uelewe hivyo.
Jina ni Stephen.
Jina ni Steven, lakini unaweza maenda mahali pengine wakuite Stefano. Sasa utasema aje? Na hivyo ndio wanaita Steven maeneo hayo, utasema aje?
Aha.
Taratibu.
Yeah.
Kwa hivyo original ni nani?
Original ni Steven.
Original.
Lakini nimeenda pale wametafsiri Stefano.
Haya. Yes, Mariamu kwa mfano saizi akipita hapa, jina ambalo anaweza kusema ni la mwanawe ni jina gani? Akiitwa atajua huyu mwanangu kaitwa. Ni jina gani?
Unajua, nisikize hapa na nisikize vizuri. Kihibrania, kwa sababu yeye ni Muhibrania. Jina ni Yeshua Hamasia.
Kwa hivyo Mariamu anamjua mwanawe, kibiblia anamjua mwanawe anaitwa nani?
Anaitwa Kihibrania.
Kiyeye. Kiyeye.
Kihibrania kulingana na ile lugha yao.
Anajua ni nani?
Anamjua ni Yeshua Hamasia kulingana na ile lugha yake.
Aha, sawa.
Yes.
Kwa hivyo akipita hapa asikie mtu anaitwa Yesu, anajua huyo sio nani?
Unajua Yesu ni tafsiri.
Alafu
Lazima uelewe ni tafsiri.
na sababu Mariamu hajui Kiswahili, kwa sababu Mariamu hajui Kiswahili, hata ukiitana Yesu anajua huyo sio nani?
Ni tafsiri Yesu. Wewe si mwenyewe utamuelimisha.
Hajui.
Utamuelimisha.
Kabla ya kumwelimisha.
Si hajui.
Utamuelimisha.
Hajui.
La, hapana, hivyo mnaleta nimekataa hiyo sikubali.
Haya. Kitu kingine mimi
Usiulize swali wewe. Wewe usijaribu kuuliza swali mwenyekiti.
Sasa ndio nilikuwa nataka kumrekebisha, kumweleza hivi.
Mtakuwa mmenibana nyinyi wawili.
hatukubani.
Wacha mtu mmoja yule ambaye tunaongea naye.
Subiri. Sasa ni mimi naongea. Sasa mimi naongea.
Tumeshamaliza.
Sasa
Kuna Yesu wanne ndani ya Biblia.
Tunamaliza.
ngoja kwanza. Sasa mimi nataka kuonyesha hivi.
Sasa sijui ni Yesu gani?
Hii Qur'ani ya Kiingereza hii, Kiarabu imemwita Yesu Isa. Sawa eh? Haijabadilisha na tafsiri yake.
Na hilo jina Isa ulitoa wapi?
Subiri.
Kwa sababu malaika hajakuja.
Malaika ndiye subiri.
Unasema hilo jina Isa lilikuja na Mungu. Hili lingine anakuja na malaika.
Sasa subiri wewe, kwani Mungu afikiri anatembea kama mwenyeji kutembea anaenda sokoni?
Si mimi ndio nakuuliza.
Alituma malaika Gabrieli ndiye alikuja na jina.
Tena sasa umesema ni malaika. Si umesema mbeleni ni Mungu.
Subiri, kwasi Mungu hutumana, asubiri.
Kidogo askofu utajaibisha.
Mungu hutumana, wacha.
Askofu utajaibisha. Kwa nini?
Mimi ni JB sababu.
Subiri, utajaibisha kitu kimoja.
Ya,
Kwa
Hata watu
utajepisha.
sababu gani?
wanaokuwa hapa wanajua naongea ukweli.
Nisikize.
Hebu subiri.
Utajaibisha hivi. Yaani huyu anajaribu kukuelewesha kwamba huyo Isa tuachane na Yesu. Ama tuachane hata na Mtume Muhammad jina lake. Jina Isa katika hizi Qur'an tafsiri zote linabaki Isa.
Tafsiri zote ziko hapa. Isa.
Na mbona ikikuja hapa Yesu mnakataa?
Sasa kidogo kidogo sisi hatuna shida.
Subiri, sasa subiri. Hatuna shida na Yesu.
Hata Wakikuyu ni Yesu.
Hatuna shida na hiyo.
Hata wengine ukienda Ufaransa anasema Yahshu.
Hatuna shida.
Ukienda huko Brazil anasema Bebeto. Sasa wewe usijaibishe kwa kitu kidogo. Kwa mfano kusema ni malaika ama ni Mungu. Mungu hutuma malaika. Ismaili aliitwa na Mungu jina Ismaili, kwa kuwa nimesikia kilio chako. Aliyekuja kuleta jina ni malaika.
Ni malaika.
Sasa wewe usijaibishe kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Mungu anaitana, analeta malaika.
Nyinyi ndio, lakini nyinyi wenyewe mbeleni hamko mmesema hivyo. Mbeleni mlisema ni Mungu.
Sasa
Ni Mungu.
kwa sababu maneno haya ni ya Mungu.
Mlisema ni Mungu, hamko mmeguza malaika. Mimi ndio nimeguza malaika, nyinyi hamko mmeguza.
Subiri. Hapa tunajua mwenye kuleta wahi hapa Mungu akujie mwenyewe kifua kifua hivi.
Qurani.
Alikuwa akimtuma malaika nani?
Hebu muulize swali lingine kabla hatujamaliza.
Jibril. Uliza swali, maana hujauliza swali.
Mimi kile ambacho ningesema, sina swali lingine la kuuliza.
Mimi niko na swali.
Na hao usiulize swali, wewe ulikuwa mwenyekiti. Sitaki kuanza swali, wewe ndio kushughulikia baadaye. Wakati tunaongea mambo ya uchawi na uganga.
Wacha aulize maana
Hapana, wewe ndio tulikuwa tunaongea na wewe. Yeye alikuwa mwenyekiti. Wacha akae akiwa mwenyekiti.
Haya.
Na asijaribu kuingilia.
Basi kuna kitu, ngoja kidogo.
Hakuna, hamna kitu. Mbona si unaona? Si unaona? Si unaona? Hakuna, si kubali. Mbona nyinyi mnanongonezeana? Hamna kitu.
sasa ni mwenyekiti, ngoja kwanza.
Mimi uliniambia juzi, uliniambia nimekufa kifo cha mende. Na hiyo kwanza sio suna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ulijuaje?
Hiyo sio suna yake.
Ulijuaje?
Yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mahali akwambia utumie lugha kama hiyo ya kusema tumeniua kifo cha mende.
Gani? Sasa
Kwa sababu mimi sio mende. Mimi sio mende, mimi ni mwanadamu.
ile ni lugha.
Sawa.
Hiyo hata kama ni lugha usidhubute hivyo, kwa sababu hiyo sio suna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni lugha tu. Ni mfano.
Hiyo sio suna
Sawa,
Haya,
yake.
tumesikia.
tumesikia.
Sasa vile mimi nasema ni hivi, ngoja,
Huna swali.
Una swali.
mimi nimedhibiti, mimi hakuna swali lingine niko nalo.
Sasa mpe huyo aulize swali.
Au huwezi niuliza swali kwa sababu imeishia hapo. Swali umeniuliza, mimi ndio namalizia.
Sijauliza.
Umeniuliza swali, umeniuliza maswali mengi hapa.
Kwa hivyo sawa. Wewe ona umesema huna swali.
Mimi ya.
Tuko na dakika 3 za kumaliza kipindi.
Ya.
Dakika 3. Kama huna swali mpe huyo kuuliza swali, maana
Mimi sitaki swali lingine kwa sababu kuna kitu mmemnongonezea. Kuna kitu mmemnongonezea.
kwani unaogopa?
Na nyinyi mmeona wakinongonezeana wawili. Na mimi niko peke yangu. Kwa hivyo kuna kitu ameongea na mimi sikubali. Waacha ngoma ishie hapo. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa ndugu zangu hawa. Kitu ya kwanza tumekuwa nao maeneo haya ya Mukurweini. Wamempokea vizuri na nimeona ile kazi nzuri wanafanya. Naomba tu Mungu awabariki wanapoendelea. Mimi nimethibitisha ya kwamba Yesu Kristo wa Biblia sio Isa bin Mariam wa Quran, na nimepatia hoja zangu 5. Kwa hivyo mimi nasema Mungu akubariki. Mimi ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Na mimi ni mwanzilishi wa makanisa inaitwa Global Revival Ministries, na nimeshukuru sana Ustadhi Ramadhani, nimeshukuru sana Ustadhi Yusuf kwa hizo sisi tumekuwa nanyi maeneo haya, mmenionyesha upendo wa juu, mmenionyesha upendo mzuri. Hata leo nimekuwa hapa msikitini, sikuona jambo lolote libaya. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ama ingawa jana wasema amina ni jina la
Ni kweli Amina alikuwa ni mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ukisikia Amina sana sana ni jina la mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kike. Kwa hivyo sisi Waislamu kazi yetu tunasema wama alaina ila albalagul mubin, sisi haiwi juu yetu isipokuwa ni kufikisha tu. Kwa hivyo askofu tumekuwa na yeye katika ibada ya Ijumaa, na yeye mwenyewe alikaa pale nyuma kwenye kiti, tulimpa kiti maana nafikiri bado hajazoea kuketi chini sana kwenye mkeka, na akafuatilia kuanzia hotuba mpaka tunaswali. Hii ni dawa kubwa sana. Ukirudi kanisani wafikishie hao kondoo zako kama mnavyowaita, au si ni kweli kondoo?
kondoo wa Bwana.
Asante sana. Hao kondoo uende wafikishie.
Tunawaita kondoo kwa sababu ana tabia ya kondoo, ni wapole, ni wanyenyekevu, hawana matusi.
Kondoo tabia kondoo ni mbaya sana.
Sio kama mbuzi vile inarukaruka.
Maana kondoo wakiwa hapa kama 200 wanakuja na kuna shimo hapa. Ukiweka kijiti wa kwanza akiruka kwenye shimo wote wanaingia. Na ndio maana mnawalisha maneno. Ukiambia Yesu ni Mungu, amen. Yesu ni mwana wa Mungu, amen. Yesu ni nabii, amen. Ni zaidi ya nabii, amen. Alikufa kidogo, ndiyo. Alifufuka, ndiyo. Yaani kila kitu kondoo, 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 kondoo. Ni vibaya kuwa kama kondoo. Afadhali hata mbuzi kidogo ni mbishi, maana anafanya mee, sikubali. Kwa hivyo inshallah kufikia hapo nafikiri wewe mpenzi mtazamaji ndiye mwamuzi wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa. Maana maandiko yametolewa, hoja zimeshukishwa, wewe unabaki kuwa mwamuzi. Kufikia hapo sina mengi ya kusema. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni.